Sababu Tanzania ni zaidi ya chama, Tanzania ni zaidi ya mtu, Tanzania ni zaidi ya kitu chochote. Tanzania first. Tukiparaganyika hapa kama Afrika ya Kati itakuwa ni balaa kubwa sana. Nije kwa Bernard Camillus Membe, maana naye anazungumza mambo ambayo sio mazuri sana. Naomba niwakumbushe alikotoka. Leo ni mgombea, ingawa ni mgombea ambaye hana mvuto. Na nishawaambia kwamba Membe hata angegombea na njiwa, njiwa angeshinda. Ngoja nianzie story yake kwanza. Akiwa waziri wa mambo ya nje alitumia madaraka yake kuipa dili ya vitambulisho vya taifa kampuni ya Gotham International Limited inayomilikiwa na swaiba wake. Kampuni hiyo ilipewa shilingi bilioni 32 za ununuzi wa mtambo wa kutengeneza kadi ghafi feki. Baada ya kupata fedha hizo, aliungana na ofisa mmoja wa kituo cha uwekezaji enzi hizo, lakini sio leo, ambaye na jina lake siliweki wazi, ambaye alimsaidia kumuunganisha na kampuni ya Business Connection ya Afrika ya Kusini ili kufanikisha dili hiyo ya ununuzi wa mtambo feki. Ni historia ya huyu mgombea wa ACT huyu, afu baadaye nitawaambia kitu. Bernard Membe amehusishwa kukwapua takriban dola milioni 40 zilizotolewa na serikali ya Libya kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha saruji mkoani Lindi. Membe alipata upenyo wa kukwapua fedha hizo mwaka 2009 kupitia kampuni ya Maize Industry Limited ambayo inatajwa na wamiliki hapo. Membe kupitia kampuni ya Maize walisaini mkataba wa makubaliano na taasisi ya kijamaa ya watu wa Libya Jamahiriya Julai 20 mwaka 2005 kwa ajili ya kuanza kujenga kiwanda cha saruji mkoani Lindi. Membe akiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa aliwahi kuipiga 4 za Marekani kama shilingi bilioni 54.4. Kampuni ya Mohamed Enterprises kupitia mahakama kuu ilikwamisha malipo ya dola milioni 34 za Marekani sawa na bilioni 54 ambazo zilikuwa zichukuliwe na kampuni ya Maize Industry katika mazingira yenye utata. Kwa hiyo Metri walisaidia hiyo hayo mafedha yasikwapuliwe. Zile pesa alizopewa na hiyo serikali ya Libya alizipeleka wapi? Ilikuwaje akabadili msimamo wa gesi ya Mtwara na kuwasaliti wananchi wa Kusini, ambao anasema yeye kwanza, anasema Kusini kwanza. Tanzania hatuhitaji rais wa Kusini, tunahitaji rais wa Watanzania, sio wa Kusini. Kusini ni sehemu ya Tanzania. Sasa unapokuwa na mgombea ambaye yeye anazungumzia ukanda, hafai, na Watanzania wamuogope kama ukoma. Safari yake huko Dubai, ambaye juzi amezungumza na kuzungumza kwa mbwembwe huko Dubai alikoenda juzi, anasema yeye anaenda mara 4 Dubai. Ni uongo mtupu. Hakuna kampuni yoyote ya Dubai inayoweza kumuingiza kwenye bodi mtu kutoka Tanzania, hayupo. Wanachukua Malaysia, wanachukua China, wanachukua wazungu huko. Huyu alikuwa amekwenda kukutana na baadhi ya wafanyabiashara. Mmoja alikuwa Suleiman Alauli, alafu kuna wafanyabiashara fulani wa kampuni inaitwa Shaima Commission Agent ya Shinyanga ambao wao wanahusika na mambo ya magari, wana fedha fedha, lakini pia alienda kukutana na mtu anaitwa Yusuf Manji. Sijui Yusuf Manji yupi sijui. Unajua kuna kundi la wafanyabiashara ambao wako wanaishi nje, wanasubiri serikali imalize muda wake warejee. Wanajipanga. Kwa hiyo yeye alienda kukutana na Yusuf Manji na hao wengine niliowataja. Wala hakwenda kwenye kampuni sijui kwenye nini, uongo mtupu. Anasema wamekuwa wanazuiliwa kuingiza fedha nchini. Membe anasema wanazuiliwa kuingiza fedha nchini. Niliwahi kuambia nyinyi mkawa mnashangaa shangaa tu kwamba kuna watu wanajipanga kuingiza fedha nchini kwa ajili ya uchaguzi. Serikali imepiga pini, analalamika. Hizo fedha zilikuwa ni za nini alizokuwa amepanga kuingiza nchini hapo? Anasema ukitaka kuingiza fedha unakataliwa wakati wa uchaguzi kutoka nje ya nchi. Mimi niliwahi kuambia hizo ni fedha chafu, na zingekuja hapa ndo watu wangepigwa kweli kweli.
Haya, kuna ufadhili wa wafanyabiashara. Anasema analilia ufadhili wa wafanyabiashara. Ikulu kuna biashara gani? Unataka wafanyabiashara wa kudhamini Ikulu, pale kuna biashara gani? Na Membe alitaka kufanya biashara gani na watu wa Ikulu ama kutumia Ikulu? Niliwahi kuambia kwamba hawa watu walifanya Ikulu kama sehemu ya mchezo mchezo tu. Unalilia kabisa kwamba wamezuia wafanyabiashara kutudhamini sisi. Maana mfanyabiashara anapokupa hela na ukaja kuwa rais, lazima uirudishe tu, hawezi kukuachia. Hawezi. Lazima uirudishe hii. Sasa yeye analalamikia kwamba serikali imezuia wafanyabiashara kuwapa fedha zao. Yeye ana biashara gani? Na Ikulu anataka kufanya biashara gani huyu Membe? Tatu, alikuwa anasema hakuna nchi inayomiliki ndege. Yaani huyu jamaa ni tapeli sana huyu na ni muongo. Ethiopia Airlines ilianzishwa mwaka tarehe 21 mwezi wa 12 1945. Inamilikiwa na serikali ya Ethiopia 100%. Ethiopia Airlines. Anasema hakuna serikali inaweza kumiliki ndege. Alafu anasema kwa kujiamini, na alikuwa waziri wa mambo ya nje aliyepita. Na ilianza kufanya kazi kwa maana ya safari tarehe 8 mwezi wa 4 1946 na 1951 shirika hilo la ndege la Ethiopia likatambuliwa na taasisi ya kimataifa na kupewa kibali cha kuanza kufanya safari za kimataifa. Membe anasema hakuna nchi wala taifa lolote ambalo linamiliki ndege. Huyu si muongo huyu? Kwa nini anawaambia watu? Na walianza na ndege ambayo ilikuwa inabeba abiria 125 tu na tani karibu 44 tu. Ni wa Ethiopia hao. Mpaka leo shirika lao ni kubwa. Yeye anapinga Magufuli kununua ndege, alafu anataka kudanganya watu kwa staili hii ili ahalalishe uongo wake aliojipangia. Shirika la ndege la Afrika Kusini pia linamilikiwa na serikali. Ndege za Emirates zinamilikiwa na serikali ya Dubai, na wale Etihad pia wanamilikiwa na serikali ya Abu Dhabi. Na ndiko huko anakosema anakwenda huko. Kwa nini tunadanganyana kwa vitu ambavyo havipo? Yaani wao wanataka kuhalalisha uongo wao kwa namna serikali ya awamu ya 5 ilivyonunua ndege. Sasa wanajaribu kudanganya Watanzania kwamba hakuna kitu kama hicho. Na mimi nimewasomea hapa. Hawa watu wa Tanzania wawajue tu kwamba hawana nia njema na nchi yetu.